Vita inaendelea kulindima huko Gaza pamoja na Israel. Mpaka sasa hivi kuna mataifa yameshaingia kwa ajili ya kuanza kuweka au kuongeza nguvu kwa wale watu wa Gaza. Namaanisha kwamba nimewahi kusema kwamba hii vita ni ngumu sana kwa sababu inaweza ikatokea vita kuu ya tatu ya dunia, na kama hauelewi basi sikiliza, kwa sababu TALBAN tayari wameshaingia ukanda wa Gaza kwa ajili ya kuwasaidia hawa wazee wa Gaza, yani Hamas. Nikukumbushe kwamba katika huo ukanda kupo na makundi kama mawili au matatu hivi mpaka sasa hivi ambayo yanapingana na Wayahudi, hawakubaliani na mifumo ya Kiyahudi. Namaanisha kwamba kuna ukanda, kuna kikundi cha Hezbollah kipo huko Gaza, alafu pia kuna kikundi ambacho ndio hiyo inajulikana kwamba ndo Hamas ambayo inapigana na Israel. Ila katika hayo makundi yote ni makundi ambayo yanapigana, hayataki kabisa nguvu ya kutokea magharibi, namaanisha kutoka Marekani pamoja ambayo ipo sasa hivi ndio inasumbua sana. Kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna Mfaransa, Mtaliano, Mjerumani. Mwingereza ndo kabisa ambaye ndo anaendelea kufanya mashambulizi katika mipaka mingine huko katika nchi zingine mbali kabisa na Gaza pamoja na Israel. Namaanisha huko Yemen ambako moto unazidi kuwaka kwa sababu meli zinaungua sana. Sasa hebu tuachane na huko. Ninachozungumzia hapa ni kwamba kuna watu tayari wameshaanza kuzungumza kwamba sasa tunaona Waislamu wameshashtuka na kuanza kuisaidia nchi ya Palestina, yani Palestina katika ukanda wa Gaza. Ni maneno ambayo watu wanazungumza, ni maneno ambayo watu wanayasema. Of course mtu kusema hajazuiwa, hakatazwi kwa chochote. Sasa nachotaka kusema ni kwamba kama TALBAN wameshaingia huko na hawa jamaa wa watu wa kutoka Irani na wenyewe wapo huko. Irani ndo kabisa inaonyesha waziwazi chuki, inaonyesha kabisa kwamba taifa la Israel ndo korofi muda wote. Sasa hebu fikiria, Hezbollah lipo tayari huko katika ukanda wa Gaza na bado wanazidi kuongeza nguvu katika mataifa mengine, na maanisha kwa mfano Iraki, kuna Syria, alafu kuna Lebanon. Hizo nchi zote ni nchi ambazo hazijawahi kukubaliana kwa chochote na taifa la Israel. Kwa hiyo hawa ndio ile wanasema kwamba wananyukana kisawasawa, wanachapana viboko vya kutosha. Viboko yani ngumi, yani mabomu ambayo yanarushwa huko, makombora ya mabomu ambayo yanarushwa huko katika ukanda wa Gaza pamoja na Israel ni mzito sana, kwa sababu vita ilianza kiutani na mpaka sasa hivi imeshamaliza miezi minne. Oktoba 7 ni parefu sana, na mpaka sasa hivi vita bado inaendelea kuwa mbichi. Watu wanauana huko Gaza pamoja na Israel, watu wanatoana damu, watu wanakufa kama kuku, na mbaya zaidi wale ambao wanapoteza maisha ni watu ambao ni hawana chuki kwa lolote, yani wao hawachukiani kwa chochote zaidi, wanatoana damu, wanatoana roho, wanapoteza nguvu kazi. Wengine ni wake za watu na wengine ni waume za watu na wengine ni watoto wa watu, kwa sababu wengine ni vijana wadogo, hawana hata familia kwamba ameoa au ana mke ana watoto, ila wanategemewa na familia zao, yani wazazi wao wapo wanategemea, ila ndo wanakufa sana. Ila wenye chuki zao wako majumbani, na maanisha viongozi wa Gaza pamoja na viongozi kutokea katika taifa la Israel, wao hawana shida, wana relax, wako kwenye majumba zaidi ya kutuma tu maagizo, nendeni sehemu fulani, nendeni sehemu fulani, ila wenyewe wame relax. Sasa kama TALBAN imeshaingia Gaza, Irani ipo Gaza, hebu niambie nini kitatokea hapo? Moto wake utakuwa ni moto gani? Kwa sababu wazee wa Gaza wenyewe wameshindikana, ukiongezea watu kutokea Irani. Bavu.